Na katika taarifa nyingine, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema serikali itakabiliana na walaghai katika sekta ya chai na kahawa. Rigathi amesema mapato duni kwa wakulima wa sekta hizo yanasababishwa na makundi hayo. Aidha, Rigathi alisema serikali itaweka mikakati kuhakikisha wakulima wa sekta hizo wanapata faida zaidi.
Lakini pesa ya wakulima hamutakula tena, hamutakula. Hiyo watu ya KTDA niliwaita nikawaketisha chini, nikaambia hii mambo ya kupimia wakulima pesa kama dawa mwache. Bonus iko mzuri kiasi, lakini tutaendelea. Mambo ya maziwa ilikuwa na ile kitu inaitwa state capture. Watu wawili watatu ndio wanakula jasho la mkulima. Hii kahawa iko makatel. Hapa wanatununulia kahawa shilingi 80. Pale ng'ambo wanauza shilingi 3,000. Hii pesa ingine katikati iko mlolongo mkubwa ya watu hapa katikati. Sasa rais ameniambia hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule. Unataka niwaondoe ama niwachane na hawa?